Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Na mtazamaji wa Volume Media TZ, karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Na ili uweze kupata taarifa hizi, hakikisha una subscribe. Hii ni baada ya jina lake kupewa mechi ya Jumamosi kama Pacome Day, ambayo mchezaji mwenyewe Pacome Zouzoua ameweza kuzungumza kuhusiana na kupewa jina lake kwa mechi hiyo kubwa ya klabu bingwa Afrika. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua amesema wana kazi kubwa ya kuifanya ili kupata ushindi kwa namna yoyote ile dhidi ya CR Belouizdad, lakini amekiri ubora wa kikosi chao kuwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano yote. Pacome ambaye amepachika mabao 6 na asisti 3 kwenye ligi huku akifunga matatu ligi ya mabingwa, amesema ushindi mfululizo kwenye mechi 3 za ligi hauwezi kuwavimbisha kichwa na kuamini kuwa watakuwa na mchezo rahisi, lakini watapambana kama fainali. Pacome anasema kuwa mchezo wa Jumamosi ni fainali kila upande, kila kwenye kundi letu, kundi D ni nafasi ya kutinga robo fainali, hivyo kila mmoja atahakikisha anapambana kadri awezavyo. Kilichobaki kila mmoja ashinde mechi zake, tukutane mwisho wa mechi za makundi, alisema star huyo wa zamani wa ASEC Mimosas ambaye tayari ameshafuzu robo fainali. Pacome amesema kuwa katika kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mechi zote za makundi, alisema kama wachezaji wanatambua umuhimu wa mchezo huo na watafanya kila linalowezekana ili waweze kufikia lengo la kuhakikisha wanaandika rekodi nyingine ya kutinga robo fainali. Lakini pia hapa namnukuu anasema benchi la ufundi linafanya kazi vizuri sana na sisi kama wachezaji tunazingatia kile wanachotuelekeza kwa lengo moja ili kupata matokeo ya ushindi ili waweze kutafuta rekodi nyingine baada ya makundi. Lakini pia akizungumzia ubora wake na kikosi walichonacho cha Yanga, alipongeza benchi la ufundi kuwa na programu nzuri licha ya timu kucheza mechi mfululizo, kwani wamekuwa na mfululizo na ubora, huku akitaja siri ya wanabenchi la ufundi kuwa zuri. Lakini pia kama haitoshi, Pacome mwenyewe amejizungumzia akisema ubora wake unatokana na kucheza timu moja na wachezaji ambao wana uwezo mzuri na wanaelewana uwanjani. Na hapa anasema nipo kwenye timu bora iliyosheheni vipaji na wachezaji wapambanaji. Hii inanipa wakati mzuri wa kupambana na kufanya kile kinachowapa nguvu ninaocheza nao. Lakini pia hapa tutazame mechi 5 za Yanga zilizocheza hivi karibuni. KMC alilala bao 3-0 dhidi ya Yanga, lakini pia Tanzania Prisons alilala bao 2-1 dhidi ya Yanga, lakini pia Mashujaa alilala bao 2-1 dhidi ya Yanga, na Dodoma FC walilala bao 1-0 dhidi ya Yanga, na Kagera walitoa suluhu dhidi ya Yanga. Hii ni Volume Media TZ, endelea kusubscribe kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo, lakini pia bila kusahau kampeni ya Pacome Zouzoua ambaye inaitwa Pacome Day siku ya Jumamosi, ambayo Yanga watakutana na CR Belouizdad kuhakikisha wanatinga robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika.